Hii kazi yote hii nimewatangazia hapa imewekwa kasi kwa sababu ya ushirikiano na urafiki na undugu na usaidizi wa ndugu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu yeye anaelewa kwamba kuna tofauti mkubwa na a plan, an agenda and a program na watu tu ambao hawana mambo ya kuelewa. When the nation needed leaders to stand up to stabilize this nation, Raila Odinga stood up to stabilize this nation together with me. Tunaelewana? Na ndio tukashirikiana. Leo mimi nataka niwaeleze watu wa Migori vile nitawaeleza watu wa Kenya. Kenya hii haiwezi kujengwa na wachache. Kenya hii haiwezi kujengwa na mirengo. Kenya hii itajengwa wakati wa Kenya wameungana, wameshirikiana, wanafanya kazi kwa pamoja. Na ndio sababu sisi tuko na serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Migori mko broad based ama mko ingine? Hapo kwa broad based. Serikali ya broad based ndio dawa ya kisirani na ukabila na chuki katika taifa letu. BROAD-BASED GOVERNMENT, the one that brings all Kenyans together. And I must say, the BROAD-BASED GOVERNMENT has not only stabilized the Republic of Kenya, it has also accelerated the achievement of the aspirations of the people of Kenya, the achievements of our development and our plan to transform our nation. The transformation of Kenya is accelerated because of the unity of purpose that we have as a government and as a people. Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Migori niwaulize. Watu wa Migori hoye. Mutatusaidia jameni tuunganishe Kenya? Ndio hii kazi itembee haraka haraka na tuhakikisha kwamba hakuna Wakenya wanawachwa nyuma. Wangapi wanasema tutaungana namna hiyo? Very good. Sasa wacha nimalizie kwa kuwaeleza mambo ya Migori. Migori hoye. Unajua hii Migori ilichelewa siku nyingi. Hii Migori iliachwa nyuma siku nyingi. Ni kweli ama si kweli bwana? Sababu hiyo ndio tumesema katika kupanga mipango ya Kenya lazima hapa Migori tufanye affirmative action. Na ndio sababu hiyo mambo ya stima hapa Migori County kidogo ilibaki nyuma. And that is the reason why mwaka huu tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kuunganisha watu ama manyumba 19,000 mpya hapa Migori kwa huduma ya stima. Na tumekubaliana na Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima hapa, si ndio? Tumekubaliana na yeye kazi ya hapa itembee kama risasi mbio mbio. Tumekubaliana. Jambo la pili, program ya housing. Nataka mnisikize. Program ya housing tulikubaliana tuko na kandarasi ambazo tumepatiana, tuko na zingine tunamalizia za nyumba 7,200 hapa Migori. Tumeweka pesa 15 billion shillings already in Migori County on the housing program. Pesa bilioni 15 haijawahi kupatikana Migori hii ya program ya housing. It is now that it is happening in our time under the BROAD-BASED GOVERNMENT here in Migori County. Na tuko na nyumba zingine 7,800 ambazo ziko katika procurement. We want to a total of 15,000 housing units in Migori. Ndio itusaidie kupanga ajira vijana na pia itusaidie kupunguza watu ambao wanakata kata mashamba yao ili waweze kutafuta makao, tuweke wananchi mahali pamoja. Vile vile Tunajenga soko mpya 18